Katika kosa linalofanywa na baadhi ya watu waliofunga ni kuitakidi kwamba man kana alaihi janaba min al-laili, ambaye amepatwa na janaba usiku. Na janaba katika nyinyi yote hapa mweza mkapatwa na janaba, mtu awe na mke au awe bachala, tena bachala mwenyewe singo, anaweza akapata janaba mwezi wa Ramadhani. Yawezekana? Inawezekana, inawezekana, inawezekana. Kwa hiyo janaba lipatikani kwa mtu mwenye mke tu, linapatikana hata kwa kijana ambaye hana mke, akajikuta tu amelala akaota vitu kama malaika malaika anakuja pale, kumbe amefuturu vibaya. Alafu akajikuta asubuhi amejikagua, akakuta shuka imeharibika, nguo alizolalia zimeharibika. Sasa haelewi hii imetokana na nini. Sasa akiamka yeye anachotakiwa aoge ili aswali alfajiri, asije akasema a saumu yangu hapo imeharibika. Kosa lingine linalofanywa na baadhi ya wafungaji kwamba eti mtu kwa sababu umefunga basi unatembea na kibubu cha mate. Zamani ulikuwa ukiambiwa hata kumeza mate pia haifai. Kwa hiyo ukifunga saa zote watema mate mpaka koo inakauka saa zote. Sasa ukiwa msikitini, kuna baadhi ya jamii fulani enzi ya katikati hapa, ukiingia msikitini unakaa muda mrefu, basi unaingia na kikopo cha kutemea mate, yaani kama mjamzito vile. Nini? Huruhusiwi kumeza mate wakati umefunga. Kwa hiyo kile kikopo wakijaza mchanga kidogo, ule mchanga, yani kikopo fulani cha mafuta ya mgando kama haya mnaye paka paka, kikiisha unaenda kukijaza mchanga kidogo, unatembea nako kwenye jacket. Msikitini kama hapa, umefunga mchana alasiri, unasikiliza sikiliza mawaidha, mate yamekubana, badala kumeza unachukua kikopo unayatema. Haya ni makosa wanayofanya baadhi ya wafungaji, kujaza mate kwenye vikopo hivyo. Kosa lingine linalofanywa na watu ambao, baadhi ya watu ambao wamefunga, tarku istimalu siwak, kuacha kutumia mswaki mchana. Wanasema kuacha kutumia mswaki min zawali shamsi ila ghurubiha, jua likichomoza. Kuna baadhi ya wafungaji wanasema jua likichomoza huruhusiwi kupiga mswaki mpaka jua litakapozama. Wa hadha khata'un, na hili pia ni kosa. Mswaki unapiga muda wote utakaposikia kinywa chako kina mabadiliko.